Sawa sawa.
Kwa matendo yao.
Nani aliwaambia hawa ni Wakristo?
Ni nyinyi sasa Waislamu wana kichwa ngumu.
Oh, kumbe sio nani? Kumbe sio nani?
Ni nyinyi.
Sio Mungu.
Kwa sababu hapa ndipo tunakura, wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo.
Subiri, subiri wewe. Wewe tulia wewe. Tulia. Kumbe hii jina, subiri.
Hebu hata hiyo.
Kumbe hii jina wa Kristo haikupeanwa na Mungu, bali imepeanwa na nani?
Kristo, Christ like Christ.
Nauliza nasema hivi, usijifanye, nasema rafiki yangu usijifanye hujaelewa. Hii neno wa Kristo, nasema hivi, nisikize.
Na kuelewa, huwezi kuchanganya.
Hii neno wa Kristo ni Mungu alipeana au ni wanadamu?
Mungu mwenyewe.
Andiko.
Mungu mwenyewe.
Leta andiko.
Andiko.
Sawa.
Leta hiyo verse.
Nimekwambia ya kwamba,
Kaa hapo. Kaa hapo, kaa hapo basi.
wapi?
Kaa basi. Kaa, kaa, kaa.
Nimekwambia ya kwamba
Sasa huyo amesema ni Mungu amepeana.
kitu ambacho
Sasa subiri sasa, usiongee zaidi. Wewe umesema hii jina wa Kristo ni Mungu amepeana. Wacha tuulize Biblia, nani alipeana jina wa Kristo?
na mimi
Mpe huyo, mpe huyo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26, soma imprimanto. Nani alipeana hiyo jina?
Ningependa kwanza aone andiko.
Lakini Waislamu Allah anasema huwa sammakumul muslimin min qabl wa fi hadha. Yeye Allah amepeana jina Muslims. Sasa hii jina Christians nani amepeana? Huyo amesema ni Mungu na hana verse. Mimi nitatoa verse, aliyepeana sio Mungu. Soma Matendo ya Mitume 11:26, soma maelezo, mashehe wao wanasemaje?
Nisome andiko mwalimu.
Soma maelezo.
Sawa. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo, endelea.
Hilo ni jina la kupanga.
Ati nini?
Hilo ni jina la kupanga.
Ati nini?
Hilo ni jina la kupanga.
Kwanza hilo ni jina la kupanga panga, ni jina la kubuni buni, ni jina ambaye ni fabricated. Endelea sasa.
Anaangalia Biblia.
Endelea. Hiyo ni jina la kupanga. Endelea.
Hilo ni jina la kupanga
Hiyo sio la Mungu, ni jina la kupanga. Endelea.
walioitumia wapagani, wapagani, wapagani
Nani? Ati nini? Ati nini? Wa wapi?
Wapagani.
wa Antiokia.
Mpe. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Kumbe Wakristo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani. Anapeana. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Taratibu, nisikize. Umekuja kwa Waislamu. Sasa madamu mko katikati wa Waislamu, waulize nyinyi Waislamu mnaabudu nani? Ndio Waislamu waseme, si mambo ya kila wakala. Ukisikia na
Hapana, vile imeandikwa, vile mnaongea ndio inasema mtu ambaye mnaabudu, si ati kusema na mdomo.
tunaongeaje? Tunaabudu aje?
Whatever you are talking. Unajua ukisifu Mwenyezi Mungu alafu mmalizie Muhammad, umemwabudu tayari. Ukisifu Mwenyezi Mungu uongee Kiarabu, umeabudu tayari because unaassume Mwenyezi Mungu kama we kidogo.
Unajua kuabudu wewe? Hebu subiri.
Wewe ni kabila gani?
Angalia, mimi ndio Muislamu.
Wewe ni kabila gani kwanza sasa hii?
Kamba, wewe umesema hakuna ukabila.
Eh? Wewe ni kabila gani?
Wewe umesema hakuna ukabila.
Ehe.
Umeuliza kabila lako ni gani ukaruka.
Sema yako sasa.
Wewe sema yako kwanza.
Kwani unataka kusema yako?
Bwana wewe umeuliza, mwalimu amekuuliza akamwambia wewe kabila gani, akasema Mkamba.
Yeye ilikuwa ya mwalimu, ni hapa ndio tunaongea na wewe sasa.
Sasa malizana na yeye, yako ni gani nikueleze yangu.
So unaona unapinga. Kazi ya Uislamu ni kupinga tu.
Mbona wewe umepinga yako tu kwa kabila yako?
Waislamu ni kupinga tu, they don't want the truth.
Twende pole pole. Angalia maiki ni yako. Nikueleze kitu. Usitaki mambo ya kusikia kuhusu Uislamu. Uliza, angalia, uliza Muislamu mwenyewe, wewe Muislamu unaabudu nani?
Sisikii.
Muislamu akueleze. Lakini si mambo ya umesikia umesikia, la.
Sijasikia, lakini maongezi.
Kwa mfano, angalia, ni maongezi gani?
It is written, mnasema Mwenyezi Mungu sijui nini, alafu mnamaliza Muhammad ndio.
Hebu polepole. Nikiongea.
Sasa kusema Muhammad sio kumwabudu, because ungetaja Muhammad pale ungekuwa na mwabudu.
Hebu sikize. Hebu nisikize. Hebu nisikize. Usiongee sana, kuwa mwepesi wa kusikia, si mwepesi wa kuongea. Hiyo ndio shida sasa.
Amen.
Yaani wakati unaongea wataka mimi nikupatie attention. Lakini wakati unaongea usizima, si sawa hiyo.
Hata wewe uleti tension, we are the same, we are in the same corridor.
Tule nakwambia nisikize nikusikize.
Yeah, sema.
Sawa. Waislamu wamwabudu Muhammad. Lakini wewe atakulazimisha kwamba Waislamu wanaabudu Muhammad. Wakati sio hivyo. Muhammad katika imani yetu ni mtume wa Mungu.
Tunasema Mungu ni moja, la ilaha illa Allah. Baada ya kwamba hapana, sikia maana yake, sikia kwanza, la ilaha illa Allah maana yake hapana apasae kuabudiwa kwa haki ila Mungu.
Haya, tuendelee. Then
Muhammadi Rasulullah, na Muhammadi ni mtume wake. Full stop.
so umeunganisha mkia na kichwa. Muhammad ungemalizia Mungu peke yake mwenyewe, lakini the moment umekuja ukasema na Muhammad, tayari umemuunganisha yeye mtu na Mungu.
Hebu ngoja kidogo. Hebu nikuulize. Kwa mtu ambaye ako na saikolojia inafanya vizuri, hivi sisi binadamu tungemjuaje Mungu pasina mitume?
Si mnasema mitume ni mingi, kwa nini mnataja Muhammad peke yake kama muabudu?
Ha?
Si mngetaja mitume zote, kwa nini mnataja mtu mmoja kama amuabudu Muhammad?
Aha, tulia sasa. Sasa swali yake nashangaa, kwa nini hatumtaji Yesu, Musa, Ibrahimu ni Muhammadi? Kwa sababu Muhammadi peke yake. Hebu mpatie usikie. Sasa nisiongee maneno yangu. 21:107 Qur'an. Muhammad sio Mungu, sio mtume, si wa kuabudiwa. Ametumwa na Mungu tu. Sasa anauliza kwa nini msitaje manabii wengine ni Muhammad tu? Sikie Qur'an sura 7 aya 107. Kwanza piga mtuzi wake alafu ende kwa aya.
Inasema nasi hatukukutuma
Naam. Piga maelezo yake alafu ndio kuje kwa aya.
mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Pata habari, manabii wote waliotangulia kabla ya kuja Mtume Muhammad kama Yesu, Musa walikuwa mbele huko. Manabii wote waliotangulia,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
Kila manabii wa zamani alipewa kwa kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Huyu mtume peke yake.
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Basi ndio sababu anatajwa saa hii. Kwa mfano, leo ukiulizwa nani rais wa Kenya, hautasema Uhuru Kenyatta, hautasema ni Moi, utasema ni Ruto.
Sasa uliza swali kabla hujamaliza.
Uliza.
Muhammad, hii ile ambayo unahubiri ya Muhammad, silianzia huko wapi?
Now. Wapi?
Ilianzia Maka huko kwa Waarabu, si ndio?
Maka. Naam. Ndio. Yeye mwenyewe alikuwa Mwarabu.
That is what kwa Mwarabu, kwa sababu hata mnaongeanga Kiarabu.
Kabisa ndio lugha ya Mungu hiyo.
Sasa si lugha ya Mungu hiyo.
Ndio lugha ya Mungu hiyo.
Mungu hapa na lugha yake.
Ngoja, ndio lugha ya Mungu hiyo.
Pano weka kitu ambaye haijaandikwa.
Angalia, mpaka siku ya kiyama watoto wanaongea Kiarabu.
Nyamaza kidogo.
Haya.
Because ingekuwa ni lugha ya Mwenyezi Mungu, si Yesu angekuwa anaongea Kiarabu?
Wani unajua walikuwa wanaongea nini?
Hakuwa anaongea Kiarabu.
Nikutolea Kiarabu. Hata Biblia inajua Kiarabu ndio lugha.
Ongea toa, si ndio tuko hapa.
Sefania 3:9. Mpe huyo.
Nataka mahali nasema Arab.
Rudia hii, soma hii andiko hapo wewe.
Asome yeye mwenyewe,
Bwana dandia gari kwa mteremko tena mbele.
asome tena yeye mwenyewe alafu asilimu.
Nasema Sefania 3:9, maana hapo ndipo
Naam. Maana hapo ndipo
nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi,
Mungu asema hapo ndipo Mungu atarudishia mataifa lugha iliyo safi. Maana yake siku za mwisho.
wapate kuliita jina la Bwana,
Mataifa yote wataita katika jina la Bwana,
wamtumikie kwa nia moja.
wamtumikie kwa nia moja.
Maana kote nchi hiyo, maana kote nchi iliyo mbali na mito ya Kushi waniomba dua.
Ndio. Tulia hapo. Mungu asema hapo ndipo nitakapo warudishia mataifa yote lugha iliyo safi. Swali, hiyo lugha ambayo ilikuwa imeondolewa itakayorudiwa siku ya mwisho ni gani? Kitabu cha Mwanzo 3 ngapi mwalimu wangu? 11 au 3:1?
Mwanzo 3:1 nasema,
Naam.
basi nyoka hapo mwalimu ama 3:11 nasema,
Mwanzo.
Mwanzo 3:11 tunaangalia. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa uwe?
Angalia reference ya Sefania 3:9.
11:3 anza hapo hapo moja. Mwanzo
Niangalia references
11:3,
11, wacha niangalie reference yangu.
kitabu cha Mwanzo 11:3 na moja kwa moja, kitabu cha Mwanzo ndio.
Wacha niende kwa Stefania kidogo.
Iko sawa, 11:1.
Oh, 11:1 Mwanzo 11:1 11:1 nasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja.
Nasemaje? Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ah, jamaa vipi? Wewe atoa hapa kelele.
Ina maana dunia nzima watu walikuwa wanaongea one language. Na Mungu asema siku hiyo ya mwisho atairudisha. Sasa hii nchi ambayo watu walikuwa wanaongea lugha moja ni wapi? Twende.
Ikawa watu waliposafiri pande zote za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Asante. Waliona nchi tambarare. Wakakaa huko.
Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachoma moto.
Haya. Asante.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na ya jami badala ya kifike mbingu.
Ndio. Walikuwa na lami kuliko
Oh, samahani kidogo mwalimu.
usisome Kimugadisho, soma Kiswahili ya Isili.
Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Asante. Asante.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Twende. Twende.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kelele chake kifike mbinguni,
Ndio. Ndio. Hao watu wakasema tujenge mnara mrefu, yaani mwisho wake ufike mbinguni.
tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Tujifanyie jina. Hao watu walikuwa wanaongea lugha moja, ili wasipotee wajenge mnara mkubwa, ili mtu akienda huko akirudi anafuata ule mnara, anajua kwao ndio hapa. Twende.
Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Mungu akashuka aone mji na mnara ambayo wanadamu walikuwa wakiujenga.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Bwana akasema, angalia watu wangu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja.
na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanaokusudiwa kulifanya.
Ndiyo. Asante.
Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi uliowasikilizana maneno wao.
Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko pande usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji.
Ndiyo. Baada ya kuwa Mungu ametawanya ndimi zao, huyu anaongea lugha huyu, huyu asikii. Twende.
Kwa sababu hiyo jina lake litaitwa Babeli.
Mpe maiki. Kwa sababu hiyo jina lake hiyo mji paliitwaje?
Babeli.
Babeli iko wapi?
Babeli.
Saa hii Babeli iko wapi? Babylon.
Babylon. Iko huko tu mahali unasema huko.
Wapi? Nchi gani Babylon saa hii?
Iko Kisii.
Iko Iraq, waje tuipate.
Iko Iraq. Iraq ni kabila gani wanaishi huko? Wanaongea lugha gani?
Waarabu.
Kuna kabila mingi ziko huko.
Wanaongea lugha gani Iraq?
Kiarabu.
Wa Iraq ni kina nani?
Ni Waarabu.
Wanaongea lugha gani?
Waarabu.
Na Mungu asema hao watu walikuwa ni lugha ngapi?
Amesema
Ilikuwa lugha ngapi?
Moja.
moja
Na hiyo lugha ni wapi?
Waarabuni.
hapa, kwa sababu hiyo jina lake
Waarabuni wa Iraq.
Ikaitwa wapi?
litaitwa. Unaona, kwa sababu ya hiyo
Wapi?
Babylon.
si wakusema maneno ya lugha. They were talking about, wakasema na kwa sababu hiyo mji itaitwa Esli.
Pakaitwaje hapo? Sawa. Hiyo
Esli ni Waarabu ndio wanaishi peke yake.
twende polepole, twende polepole.
Wasomali.
Kwa sababu hiyo mji ukaitwa, kwa mfano, ngoja mfano, nisikize.
Itaitwa Esli. Ngoja mfano Esli. Esli itakuwa ni Waarabu ndio wanaishi.
Mfano, nipatie mfano. In Babylon, kusema ukweli, ni kina nani wako?
Waarabu.
Unajua during that time huwezi jua ni kina nani ndio wako hapo sasa.
Wewe.
Migration, wewe mahali watu walikuwa wanaishi saa hii.
Wacha ubishi, ngoja, wacha ubishi.
The same people watu wanaishi hapo.
Yaani hapa angalia kidogo.
Si ubishi.
Yaani angalia, hii ni Biblia ya Waislamu, ni ya Wakristo, lakini madamu mmetaja Mwarabu, Na Mwarabu ni ngoja kidogo, madamu ni Uislamu na Uarabu, ako tayari kudigalia kidogo, ako tayari kudeny his own book ili onekane hii sio.
Hajataja Mwarabu. Hajataja Mwarabu, my friend. Hajataja Mwarabu, hajasema Waarabu.
Twende be fact. Haya, twende pole pole.
Amesema that place was called Babylon.
Nini wewe, angalia pole pole.
That place was called Nairobi.
Nini maana wewe?
Don't call things, eh?
Babylon iko wapi?
Babylon kama hata Eastleigh iko wapi? Siko Nairobi.
Patia mic huyo. Haya sawa. Isili ngoja patia mic. Isili ni akina nani?
Waarabu wako hapa.
Isili ni akina nani?
Kabla wote wenye wako hapa tuko wengi.
Ya Kenya.
Hata kuliko Eastleigh.
Patia mic huyo sasa. Wewe haujui, angalia, wewe ni mbishi wa kulipwa. Kwa nini? Isili ni ya Masai. Hapa kabla Msomali akuja hapa, kabla nani ni Msomali na Masai walikuwa wanalisha ng'ombe hapa. Wewe Mkikuyu Mkamba nikuja hapa ni Masai na Msomali walikuwa wanaweka ng'ombe hapa na ngamia na mbuzi, ama sivyo Islam?
Mmekuja hapa.
Historia iko wazi. Wewe zungumza namna gani wewe? Babylon ni Iraq.
Wewe sio Mkenya.
Iraq wanaongea Kiarabu, lugha ilikuwa ni moja.
Wewe sio.
Kwa hivyo lugha ya Waislamu wanatumia hapa mji wa Qur'an ndio lugha ambayo itakayotumiwa peponi, ama sivyo Waislamu? Wewe namna gani wewe?
Mwalimu, mimi nadhani labda lugha ya peponi yake ni Kizungu labda, kama sijakosea.
Patie jirani yake wewe. Huyu ni mbishi tu. Mpatie rafiki yangu huyo. Kaka, habari yako?
Salama.
Wanakuita nani?
Peter.
Peter. Asante. Bila shaka ni Mkristo. Asante. Barikiwe sana. Uko na swali ama kuna kitu unataka kuchangia?
Hapo ni swali nauliza hapo, tuelewane.
Uliza. Aha.
Kuna hiyo mara tumesoma Mwanzo 11.
Now.
Ulikuja vizuri. Swali yangu ni hapo chini.
Now.
Mahali lugha zote sasa imekuwa mchanganyiko, mtu anakuita anakuambia nipee kijiko, unamletea sufuria.
Ndio.
Mwingine anakuambia lete hii ugali, unamletea simiti.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Hapo sasa ndio nataka kukuuliza swali moja ni tunapoangalia hapo hizi mahala hapo lugha ambazo zimetokea
Now.
ndipo panapoitwa Babiloni, ama unataka kuleta ingine, ama hiyo nchi ikiwa na hizo lugha zote ndiyo Babiloni?
Now. Aha. Hapo mahali ambayo subiri.
Hapo tu tukiwa hapo.
Hapo paliojengwa mnara ndio paliitwa Babiloni, ambaye lugha ilikuwa ni moja.
Ehe. Ehe.
Walipokuwa wakijenga mnara, Bwana akashuka akawachafulia usemi wao. Kwa hivyo ilikuwa ni Babiloni hapo.
Swali ingine.
Lete.
Maana gani kama ilikuwa inaitwa Babiloni na uambiwe tena wakati machafuko imekuja wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tena Mungu mwenyewe
Aha. Asante. Ndio.
Huyo ni pastor.
aseme tena hii eneo nitaliita Babiloni, kumaanisha
Sauti.
Now.
ilikuwa inajulikana hapo ni Babiloni, tena Mungu arudie Babiloni ama kuna mtego? Kwenda hapo moja kwa moja. Huyu Mungu ni hai, ni Mwenyezi Mungu.
Haya, aha. Wewe, angalia shida. Shida yetu ilikuwa sio Babylon. Angalia, shida ilikuwa sio Babylon, ilikuwa ni language. Tumezungumzia language ya Kiarabu, nikawaambia hii ndio lugha ya kwanza kwa mujibu wa Biblia. Subiri, kwa sababu mahali ambayo ilikuwa ikijengwa ni Iraq, ambaye ni ya sasa. Iraq mpaka leo mpaka kesho ni ya Waarabu, wanaongea Kiarabu. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa language. Shida ilikuwa sio Babylon kabla ama Babylon baadaye. Shida sio Babylon. Shida ilikuwa ni language ambayo inazungumza.
Okay. Swali ya pili.
Lete. Lete.
Panapotokea kitu ambacho kinamghadhabisha Mungu, kinataka kumpa kitu ama mtu mwingine utukufu wake, hapo umeguza mara kustahili. Nataka kuuliza hivi, mahali ambapo kumechafuliwa na Mungu ametamka jina hilo, jina unapolitamka mpendwa ndugu yangu, sio jina ambalo linakuja kuwa safi, ni jina ambalo litakaloonyesha ni nini kilitendeka. Kwa hiyo hapo niko hapo, jieleze kwangu nielewe ya kwamba nishike mzuri.
Wewe unaonekana wewe ni mchungaji pastor huyu. Kwa maana maandiko
Nilete hapo moja kunipeleka hivi hivi,
inasema ya kwamba ukiingia ndani ya kanisa kama kuokoka, Ni moyo wako utakaye.
hivyo ndivyo.
Bwana asifiwe. Hii ni kelele.
Sio kelele.
Twende pole pole.
Ndio maana nakwambia kilicho ulichopandishwa ndicho utakachotoa.
Nilikuwa huko nikasema twende pole pole. Angalia. Angalia.
Utoaji kitu hauna.
Twende pole pole. Wewe ni Mkristo, si ni rafiki yangu kweli?
Hata wewe ni Muislamu ndugu yangu.
Asante. Haya yote tuko hapa kwa ajili ya kuelezana. Wewe ni mfuasi wa Yesu.
Mimi nafuata vile neno inasema. Na mimi ni mfuasi wa Mungu aliye Mwenyezi mtakatifu wa pekee.
Asante.
Vile mnavyosema, ngoja
Twende pole pole wewe. Taratibu tu. Nielewe kwanza.
ngoja, sio sawa, twende.
Nielewe kwanza. Nielewe naenda wapi. Mimi kama Muislamu nasoma Qur'an. Qur'an ukifunguliwa hapo pande moja in Arabic, pande nyingine Kiswahili au Kiingereza tafsiri, lakini original text ni ya Kiarabu. Mtume wangu Mwarabu kateremshiwa Qur'an kwa lugha ya Kiarabu, na mpaka leo Kiarabu niko nacho nasoma hapo. In case nikisoma tafsiri kama aliyefasiri amekosea, narudi kwa original text ya Kiarabu.
Okay.
My question is, wewe unasoma Biblia.
Ya. Ya.
Biblia tuko nayo hapa ni lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza.
Ya.
Swali, original text ya Biblia ilikuwa in which language?
Yeah. Ilikuwa Kiebrania.
Kibrania.
Ya.
Swali, je, uko na Biblia Kibrania?
Zipo.
Wewe unaijua
Mimi ile lugha naelewa ni moja.
gani?
Kwa Mwibrania imeandikwa kwa Kiebrania.
Sijauliza Mwibrania.
Mimi ni Mkenya.
Ngoja kidogo. Wewe Mkenya, hata mimi ni Mkenya.
Israel, Mwibrania anapatikana Israel.
Ngoja. Subiri pole pole.
Yeah.
Mwibrania uko Israeli.
Yeah.
Na original text upande wako umesema ni Kibrania. Swali, hao walioandika hii Biblia in Kiswahili, kama watakuwa kuna typing error au wamekosea, utajuaje wakati wewe hauna original text?
Yes. Hapo ndipo nitakueleza. Mimi naelewa ama ninaamini hivi. Kusoma Qurani, kusoma Biblia sio kazi ya mwanadamu. Ni kusoma chenye kitakachokufanya uelewe ni Roho wa Bwana.
Twende pole pole. Kwa hivyo wewe hapo umekaa uko na Roho
Sana.
Mtakatifu
Huyo vile umesema.
anakuongoza.
Ameniongoza miaka yote nilipomjua.
Kwa hivyo ukisoma mahali ambayo ni mbaya, Roho anakuambia hii ni mbaya.
Najua hii hapana. That's why I have to defend the way you are defending.
Okay.
Yeah.
Asante.
Yeah.
Mpe huyo. Hebu nisomee kitabu cha Mhubiri 4:7. Anasema kuna roho.
Roho inaliwa siku hizi.
Hosea 9:7.
Hosea mwalimu
Ah, na wazimu.
9:7.
ashinda mhubiri.
Eh.
Kwanza ni wakati mzuri tena hakuna jua. Hosea 9:5 ninasema
Hello. Hello, hello.
Anasema, unajua rafiki yangu huyo ni kama wale wanahubiri kwa matatu, kwa mabasi.
Jaliwa.
Unajua maandiko inasema ya kwamba Mungu alipomuumba Adamu akamweka ndani ya shamba ya Edeni. Bwana asifiwe sana. Alimuumbia mke mmoja. Soma andiko.
imba natembea na Yesu. Mimi natembea na Yesu.
Yeye ana habari. Soma andiko wewe.
Kumbe ni fea amekosa. Nasema angalia baba, wacha aone.
Alafu wakihubiri language yao lazima wanaitwist. Si mke mmoja, mke mmoja. Hii mmoja lazima uivute weke chini na i.
Ni kama fuso.
Lazima hiyo. Alafu uwe na pumzi ya kuvuta. Nasikia? Wewe mchungaji, nilikuwa huko.
Inasema
Mimi ni mtoto wa bishop mwenye kusimamia makanisa 17. Nimelelewa ndani ya kanisa. Hii sarakasi yote ya kanisa mimi naijua because nimelelewa ndani. Hapa nimelelewa, angalia, nimesomeshwa pesa ya kanisa, nikapelekwa shule pesa ya kanisa. Wakristo mnachanga, mnapeleka shule. Class 1 mpaka class 8, form 1 mpaka form 4. Pesa ya kanisa. Nikapelekwa Daystar University Bible Theology miaka 6, nikapiga pesa ya kanisa. Mwisho nikasema la ilaha. Sasa pesa ya kanisa ndio hii inafanya kazi hapa. Wako na uchungu usione hivyo, lakini vumilieni. Waislamu takbir. Ni raha.
Allahu Akbar.
Soma andiko wewe.
Hosea 9:7.
Rafiki yangu asema hako na roho, si lazima useme uelewe.
Wacha one, wacha one, wacha one.
Twende mwalimu wangu,
Siku za kubatilizwa zimekuja, siku za kulipwa zimefika.
Asante.
Israeli atayajua hayo.
Ndio.
Huyu nabii ni mpumbavu, huyu mtu mwenye roho ana wazimu.
Huyo nabii kwa nini? Kama mchungaji rafiki yangu. Sio mimi. Sio mimi. Bible. Kwa hiyo uko na roho na ndio hiyo hii ni wazimu. Ongea taratibu polepole utakuelewa. Lakini ukipiga kelele ujue ni wazimu. Huyo ni shetani kuongoza. Hakuna roho wa Mungu anaongoza mtu kupiga kelele. Tunakupenda rafiki yangu. Njoo katika Uislamu, ndio dini ya kweli, dini ya haki. Ukifuata hii utafaulu duniani na kesho akhera. Wewe nimsalimie rafiki yangu, mchukulie swali huko ya mwisho. Mwisho kabisa. Anakaa kama. Haya, kaka, habari yako?
Mzuri sana, kwa salama.
Salama. Wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Mi naitwa Charles.
Charles.
Ya
Charles maanake ni mkia wa panya.
wachana na maana.
Haya, sawa. Weke pembeni. Haya, swali yako.
Swali yangu mnasema watume wote walikuwa Waislamu.
Naam.
Nataka kujua walikuwa Waislamu kivipi?
Asante. Swali yake nzuri. Anasema tunasema. Haya, geuza kidogo, karibia maiki hapa. Mgeuzie kidogo. Na huyo asonge pande hii. Anauliza, nyinyi Waislamu nasema manabii wote walikuwa ni Waislamu. The question is, walikuwa Waislamu kivipi? Najua mimi sio mchoyo wa maiki kama Anwar, akishika maiki hapa mpaka Allahu Akbar, Allahu Akbar mpaka tunaondoka. Sasa mimi nampenda kwa ajili ya Allah. Nimelamba huyo nikalamba huyo, na wewe uchukue thawabu. Lakini kesho ukiniona hapa usiende mpaka microphone, tasimama hapa. Ama Waislamu wasemaje? Leo namuonea huruma, jana hakulamba. Kwa hiyo simama inshallah, mfundishe. Wamekuwa ni Waislamu kivipi au manabii wote? Asalamu alaykum.
Aya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Simba. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Iko wapi huyu evangelist wa Mbogo? Siku ya Alhamisi kutakuwa na debate na evangelist Mbogo, tulikuwa naye pale. Kwa hivyo inshallah siku ya Alhamisi watu wakuwe tayari. Evangelist amesema Mungu akipenda tutaona hoja atakazoleta hatutaweza kujibu, ndo anavyosema, amejigamba na yuko hapa hapa tu, tunasubiri Alhamisi inshallah. Semeni inshallah.
Inshallah.
Haya, huyu aulize swali. Umesema unauliza nini?
Swali yangu ilikuwa hivi, nimeuliza Waislamu wanasema manabii wote walikuwa Waislamu.
Walikuwa Waislamu.
Walikuwa Waislamu kivipi?
Walikuwa Waislamu kivipi?
Ya.
Haya, mimi ni Muislamu. Muislamu kivipi? Mpe huyo 30 30. Ati Waislamu kivipi?
Bismillahirrahmanirrahim. Nasema 30 30 Qurani Karim.
Anauliza manabii wote walikuwa Waislamu kivipi? Soma hiyo.
Usimweke virus. Angalia.
Aweke tu, si antivirus iko.
Basi
Shida iko wapi?
dawa ya dumu kwanza.
Antivirus. Soma hiyo. Basi.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Naam. Naam.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi kama yeye hawajui.
Mpe. Hii dini ni dini ya fitra. Wamezaliwa wakiwa Waislamu, kama vile mimi nimezaliwa nikiwa Muislamu. Manabii wote hawajawahi kukaa katika ukafiri, wote wamezaliwa katika Uislamu, walikuwa ni Waislamu na walikuwa wanatangaza haki. Kwa hivyo hii aya tuliyoisoma imetaja kwamba Uislamu unawafikiana barabara na umbo la mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu akizaliwa anazaliwa akiwa Muislamu. Hata wewe ulipozaliwa ulizaliwa Muislamu, kama sio baba yako na mama yako kukupeleka kanisani ukabatizwa ukiwa mdogo na kugeuzwa na kupakwa Ukristo, sasa ungebaki Muislamu.
Sasa mmeuliza,
Saa 12. Unauliza nini?
mnasema Yesu, manabii wote walikuwa Waislamu.
Hata Yesu, hata wewe ulizaliwa Muislamu ukatoka.
Hata Yesu alikuwa Muislamu. Mimi sikuzaliwa Muislamu, nilizaliwa nilikuwa Mkristo na bado niko Mkristo.
Wewe, si ulibatizwa ukiwa mdogo?
Yeah.
Ngoja, ukiwa mdogo ulibatizwa?
Uislamu ni nini?
Nauliza hivi, ukiwa mdogo, ngoja kidogo.
Uislamu ni nini?
Ukiwa mdogo ulibatizwa?
Mimi sikubatizwa nilikuwa mdogo, nilibatizwa nilikuwa na miaka 12.
12 si ni mdogo? Hata hawezi fanya decision.
Mudo.
Subiri, kwa nini mnabatiza mtoto mdogo ambaye bado hajajiamulia?
Aha.
Simsubiri mpaka kuwa mkubwa. Kwa nini mkiwa mdogo tu? Wengine wanabatizwa mpaka miaka 6, miaka 10, miaka 12, anachukuliwa mtoto anaenda anabatizwa. Why mnabatiza huyu mtoto na ajui hata hiyo Ukristo? Si ndio hivyo kubadilisha sasa?
Muislamu, Anwar.
Walianza, subiri, walianza kukubadilisha wewe. Subiri, walianza kukubadilisha wewe kutoka kwa Muislamu mpaka kwa Mkristo ukiwa miaka ngapi?
Mimi sijai kuwa Muislamu na siwezi kuwa Muislamu.
12. Kumbe unajua hata
Ile kitu hata wewe unasikia, hata wewe umeniambia msikiti imejaa na nashukuru sana. Wacha ijae.
misikiti imejaa hata usije. Wewe ni ngoja wewe, subiri.
Sasa Anwar, swali yangu iko hivi, acha.
Subiri.
Mnasema wanabii wote walikuwa Waislamu na Muhammad ndio nabii wa mwisho, na yeye ndiye amekuja na dini ya Uislamu.
Subiri wewe. Ehe. Naam. Ehe.
Sasa wale wanabii wengine walikuwa wanaenda wapi?
Mpe huyo. Sura ya 3 aya 68. Soma hiyo. Soma maelezo kabisa.
3:60 maelezo sawa. Hiyo utapata kwa Biblia.
Anasema Muhammad ndiye alikuja na Uislamu na hao wengine walikuwa wanaenda wapi? Neno kuja nayo, nisikize vizuri eh? Mimi mfano nimekuja na simu hapa Nairobi Eastleigh wa kwanza. Maana yake kuna mahali nilitoa simu ilikuwa huko. Sio kama hii lugha naelewa. Muhammad alipokuja na Uislamu alitoa kwa nani? Alitoa kwa wale manabii waliomtangulia, wao pia walikuja na Uislamu na wote walitoa Uislamu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo amesema dini yenu nimewaridhia Uislamu. Soma kwanza hiyo aya.
Aya na maelezo.
Soma maelezo.
Nasema 3:68.
Ehe. Inasemaje?
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim,
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
unaona maneno vizuri eh? Inawafikiana kabisa aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Kumbe dini aliyokuja nayo Ibrahim iko sawasawa na ile aliyokuja nayo Muhammad. Endelea.
na hiyo ya Nabii Musa
Dini aliyokuja nayo Nabii Musa pia ni hiyo hiyo, na Nabii Isa pia alikuja na hiyo hiyo.
na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara.
Kabla mpe. Unaona hiyo maneno vizuri?
Nasikiza.
Kumbe Ibrahimu alikuja na Uislamu, Muhammad alikuja na Uislamu, Musa alikuja na nini?
Aha. Aha. Na Uislamu.
Na Yesu alikuja na nini?
Na Uislamu.
Nani alikuja na Ukristo?
Nani alikuwa anaelezana hiyo?
Wewe jibu. Nani alikuja na Ukristo?
Ni Yesu Kristo.
Andiko. One verse. One verse from the book of Genesis to the book of Malachi, from the book of Matthew to the book of Revelation. One verse inasema Yesu alikuja na Ukristo. Leta. Ya Uislamu kwa manabii walikuja nayo nimetoa. Huyu anajifanya busy na simu, amesikia swali. Mwanzo alikuwa anampatia huyu mtu maneno. Saa hii anajifanya busy na simu. One verse tu, leta.
Ibrania 12:2.
Ebrania mpe itaje Ukristo. Iseme Yesu alikuja na Ukristo.
Sawa. Kitabu cha waraka wa Ibrania.
Tena Waebrania hata sio Injili. Soma hiyo.
Tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliyostahimili msalabani na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume.
Ehe. Ehe. Mpe. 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 Niliuliza nini rafiki yangu? Wewe.
Anwar sikiza.
Subiri, subiri.
Biblia isomi kama gazeti. Wacha amalize kusoma.
Sawa. Amalize. Lakini swali yangu la haya, sawa, subiri.
Wacha amalize kusoma. Biblia isomi kama gazeti.
Msomaji, fungua hiyo Biblia, mpe asikize swali yangu. Mpe. Nilikuuliza nini rafiki yangu?
Mwenye alikuja na Ukristo.
Hapana. Niliuliza nani alikuja na Ukristo, akasema ni nani?
Yesu.
Nikakuuliza andiko gani nasema Yesu alikuja na Ukristo. Leta hiyo aya. Mpe na verse. Iseme tu Yesu alikuja na Ukristo.
Na kabisa nitasimama.
Kumbe hata Ibrahim hakuja nayo, hata Musa hakuja nayo.
Tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza.
Ehe.
Wacha kelele bana.
Tulia wewe. Wewe subiri kidogo, wacha ninyoe huyu yako, tia maji nakuja. Namalizana na huyu narudi kwako. Tulia tu rafiki yangu. Lakini kama unataka kusilimu, very simple. Tulia nimalizane na huyu. Soma.
Tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha aliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Ehe. Naam. Ehe. Mpe. Umesikia swali yangu?
Nimesikia
Nasubiri andiko inasema Yesu alikuja na nini?
Ukristo.
Umetoa?
Lakini acha Anwari, unajua shida yako ni moja.
Lakini
Wewe unataka kusikiza mtu.
sasa nasema hivi,
Wewe unataka usikizwe lakini hutaki kusikizwa.
ngoja kidogo. Ungetoa kwanza andiko inasema Yesu alikuja na Ukristo, ndo sasa ufafanue.
Ehe. Ehe.
Unayo hiyo andiko?
Yesu mwenyewe ni Mkristo.
Haya, nipa andiko Yesu.
Yesu mwenyewe ndiye anaitwa Kristo, ndio sisi ni mafano wa Kristo Yesu.
Haya, toa andiko inasema Yesu ni Mkristo. Subiri. Toa andiko inasema Yesu ni Mkristo. Leta.
Jina Kristo ni ya nani?
Sijauliza jina.
So ndio nataka kusikizwa, ndio nataka kutusikiza.
Kwa hivyo haya sawa.
Jina Kristo ni ya Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu ni Kristo,
Sisi jina yake ni Kristo.
lakini ni Mkristo pia.
Ni Kristo. Sisi ni wafans wa Kristo.
Kwa hivyo wewe unasema Yesu ni nani?
Yesu Kristo. Ni Kristo.
Mpe tuulize Yesu. Yesu wewe, kuna mtu hapa anasema wewe ni Kristo, unasemaje? Mathayo 24 aya yake ya 5. Anzia 3.
Kitabu Mathayo 24:3.
Kuna mtu hapa anasema wewe Yesu wewe ni Kristo. Wewe Yesu unasemaje? Anzia 3.
Sawa.
Ehe.
Mathayo 24:3 nasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Inasemaje? Yesu siku moja ameketi katika mlima wa Mzeituni.
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha.
wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini?
Wakasemaje? Tuambie mambo haya yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Naye ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho ya dunia? Yesu akajibu akawaambia,
Sasa Yesu akajibu, sasa anawaambia, angalieni nyinyi Waislamu, angalieni nyinyi Waislamu, mtu kama huyo asiwadanganye,
angalieni, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema wao ni Wakristo ama mimi ni Mkristo,
wakisema
wakisema mimi Yesu.
mimi ni Kristo.
Mpe. Umesikia hayo maneno?
Anwari, ngoja.
Umesikia maneno? Sio ngoja, hakuna mahali naenda. Umesikia hayo maneno? Mpe.
Wewe siku nyingine umetuambia hapa.
Mpe, rudia 5.
Eh?
Mpe arudie. Wewe Biblia.
Anasoma si kwa ubaya.
Mpe, rudia andiko ya 5. Chukua hiyo nyingine ya Wakatoliki ukufe nayo. Soma hiyo.
Inasema 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
5, soma 5. Ehe. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu.
wakisema.
Anzia 4.
Ine sawa, ine sawa.
Anzia 4. Ehe.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, angalieni Waislamu, angalieni mtu asiwadanganye.
angalia, angalia, mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Endelea. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, ehe, mimi Yesu, mimi Yesu.
wakisema mimi ni Kristo.
Mpe.
Anwari.
Wewe unasema Yesu ni nani?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja, wewe unasema Yesu ni nani?
Wewe umesema nyinyi Waislamu. Kuna mahali hapo mahali imetajwa Uislamu.
Imetajwa ndani ya Qur'ani.
No, umetajwa wakati umetajwa umetoka kwa ndani ya Qur'an.
Mimi ndo naeleza, nasema hivi.
Wewe ukieleza unaeleza na Uislamu inatoka wapi?
Hebu nisikize kidogo.
Twende penye andiko inaenda.
Ngoja kidogo. Inasema hivi, wengi watakuja.
Rudia andiko kama kuna mahali inasema Uislamu.
Ngoja, subiri kidogo. Wengi watakuja wakisema mimi Yesu ni nani?
Na haisemi mimi ni haisemi mimi.
Mpe arudie tena. Soma. Rudia tena.
Wallahi huyu amekula karo za shule.
Amekula school fees, shida na hiyo.
Ningekuwa mtoto mzazi wangu ningemnyonga huyu kitambo sana.
Soma 5.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Akawaambia asiwadanganye. Wakisema
wakisema mimi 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 ni Kristo.
mimi Yesu, mimi mimi mpe. Kumbe wenye kudanganya, subiri, kumbe wenye kudanganya wewe, tulia wewe.
Amesema wewe, hii hakuna mahali wamesema ati mimi Yesu.
Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Swali yangu.
Tulia. Waislamu, takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mimi subiri wewe, mimi nadunga sindano, huyu ndo anaumia. Wewe tulia.
Kwa sababu kuna mambo ambayo nataka tuelewe.
Wewe subiri. Unaona yule jamaa akipiga kelele ni dawa ilikuwa inaingia.
Na mimi nataka ingie.
Wewe pia unataka dawa?
Na wewe kama itaingia kwangu itaingia kwako.
Oh. Sasa sikiliza, kumbe unataka dawa iingie.
Kama itaingia hapa itaingia kwako.
Haya, sawa. Wewe unaenda unalala ukiwa
Tuende kwa hiyo swali.
swali gani?
Hiyo nataka kutuchanganya. Wote hao unaongelea ni Wakristo. Wote kuchanganya hivi hivi hivi.
Na wewe ni nani? Ngoja.
Moja.
Na wewe ni Mkristo?
Swali.
Ngoja, wewe ni Mkristo?
Swali ndio nakuuliza.
Ngoja kidogo, wewe ni Mkristo?
Wewe umesema.
Wewe ni Mkristo si Mkristo?
Wewe umesema.
Mpe huyo.
Wewe umesema.
Mpe huyo. 24 24. Wacha nikudunge sindano.
Nasema umesema mimi ni Mkristo. Umesema wewe mimi ni Mkristo.
Kwa hivyo wewe si Mkristo. Tulia, tulia, tulia.
Umesema ni sawa. Iko sawa vile umesema.
Wewe ni Mkristo eh? Haya.
Swali.
Yesu wewe, kuna mtu hapa anasema yeye ni katika Makristo, unasemaje? Mpe huyo 24 24 Mathayo. Wacha nikudunge yako. Ya huyu iliisha, nadunga yako sasa.
Kwanza shindano mpige Anwar, usimdunge shindano kwa mkono, kwa kisogo.
24 24 sasa. Sasa sikiliza ya kisogo sasa. Sindano ya huyu ilikuwa inakuuma, sikiliza yako sasa. Ambayo ni katika Makristo, Yesu anasemaje?
Inasema kwa maana watatokea
Wa nini?
makristo waongo kama huyu sasa.
Wa nini? Mpe. Mpe.
Swali yangu ni wacha kutuchanganya.
Anakuchanganya vizuri.
Tulianza hivi. Mwalimu mzuri ni ule anafanya hata kama mwanafunzi atapata one question, huyu ameshapita. Sawa sawa. Sio hii topic neno umenipeleka. Swali yangu ni moja na kuuliza.
Uliza nikujibu.
Mimi na wewe saa hii tukiwa hivi, ni nani anaelewa zaidi juu ya Uislamu?
Uislamu bila shaka ni mimi.
Mimi na wewe, nani anaelewa? Ni wewe. Na mimi nakuuliza swali lingine.
Uliza.
Wewe na mimi, nani anaelewa mambo ya Ukristo?
Mimi pia nimesoma Ukristo.
Swali ya pili nakuuliza, ya tatu.
Uliza. Uliza.
Watu wa kwanza, hii swali umeuliza, ijibu ikuje ya kwamba dini ama Kristo ama Christians ilikuja namna gani? Wacha nikupa habari.
Ilikuja namna gani?
Hiyo dini unatuambia ya Kikristo ilikuja hivi.
Ilikuja aje?
Wale mitume wa kwanza, huyu akiwa Paulo na hao wengine, sawa, walipokuwa wakitenda, wakieneza injili bila unaeneza, ikaonekana matendo ama vile walivyokuwa wanafanya kama huyo Yesu.
Wale mitume wa kwanza, huyu mmoja Paulo na hao wengine. Ya Mungu kabisa.
Hapo ndipo jina ilipotokea, hawa ni Wakristo. Wacha kudanganya.
Oh. Haya, tulia sasa, tulia, mpe mic, mpe mic hajamaliza. Umesema wale wanafunzi walipokuwa wanapita wakaambiwa hawa ni kina nani? Wakristo. Sawa. Nani aliwaambia hawa ni Wakristo?
Ni nyinyi sasa Waislamu wenye mko na kichwa ngumu.
Oh, kumbe sio nani? Kumbe sio nani?
Ni nyinyi.
Sio Mungu.
Kwa sababu hapa ndipo tunakura, wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo.
Subiri, subiri wewe. Wewe tulia wewe. Tulia. Kumbe hii jina, subiri.
Mungu hana hiyo.
Kumbe hii jina wa Kristo haikupeanwa na Mungu, bali imepeanwa na nani?
Kristo, Christ like Christ.
Nauliza nasema hivi, usijifanye, nasema rafiki yangu usijifanye hujaelewa. Hii neno wa Kristo, nasema hivi, nisikize.
Na kuelewa, huwezi kuchanganya.
Hii neno wa Kristo ni Mungu alipeana au ni wanadamu?
Mungu mwenyewe.
Andiko.
Mungu mwenyewe.
Leta andiko.
Andiko.
Sawa.
Leta hiyo verse.
Nimekwambia ya kwamba, nimekwambia ya kwamba wapi?
Kaa hapo. Kaa hapo, kaa hapo basi. Kaa basi. Kaa, kaa, kaa.
Nimekwambia ya kwamba
Sasa huyo amesema ni Mungu amepeana.
kitu ambacho
Sasa subiri sasa, usiongee zaidi. Wewe umesema hii jina wa Kristo ni Mungu amepeana. Wacha tuulize Biblia, nani alipeana jina wa Kristo?
na mimi
Mpe huyo, mpe huyo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 11 26, soma Imprimanto. Nani alipeana hiyo jina?
Ningependa kwanza aone andiko.
Lakini Waislamu Allah anasema huwa sammakumul muslimin min qabl wa fi hadha, yeye Allah amepeana jina Muslims. Sasa hii jina Christians nani amepeana? Huyo amesema ni Mungu na hana verse. Mimi nitatoa verse, aliyepeana sio Mungu. Soma Matendo ya Mitume 11:26, soma maelezo, mashehe wao wanasemaje?
Inasema, nisome andiko mwalimu?
Soma maelezo.
Sawa. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo, endelea.
Hilo ni jina la kupanga.
Ati nini?
Hilo ni jina la kupanga.
Ati nini?
Hilo ni jina la kupanga.
Kwanza hilo ni jina la kupangapanga, ni jina la kubunibuni, ni jina ambaye ni fabricated. Endelea sasa.
Anaangalia Biblia.
Endelea. Hiyo ni jina la kupanga. Endelea.
Hilo ni jina la kupanga
Hiyo sio la Mungu, ni jina la kupanga. Endelea.
walioitumia wapagani, wapagani, wapagani
Nani? Ati nini? Ati nini? Wa wapi?
Wapagani.
wa Antiokia.
Mpe. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Kumbe Wakristo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani. Anapeana takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Na ala khawatak. Chukua mic msomaji. Wewe peana mic kwanza. Peana, narudi kwako. Peana mic kwanza. Mzee narudi kwako kukunyoa, tulia. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kalba lakini wasema.